Kushinda vita zako katika mahakama za mbinguni. Kuna namna tatu za kumwendea Mungu katika maombi. Ziko namna tatu za kumwendea Mungu. Namna ya kwanza ni kumwendea Mungu kama Baba. Luka 11 mstari wa 2, wanafunzi wakamwambia Bwana Yesu, tufundishe kuomba. Akawaambia, mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Tunamwendea kama Baba. Sema na mimi, huyu Mungu ni Baba. Ni Mungu kwa kila mtu, lakini ni Baba kwangu. The reason anakuwa ni Baba ni kwa sababu tumezaliwa na yeye. Sijui ni lini utaichukua hii kama kweli ya maisha yako, kwamba kama ulivyozaliwa kwa baba na mama kimwili na unabeba utambulisho wao kimwili, na maisha yako karibia yote yanakuwa yanachukua huo mwelekeo kwamba wewe ni fulani bin fulani, uko attached na ile source yako, which is very correct. Kuna chanzo kingine cha wewe yule wa ndani. Roho yako siku ulipookoka ilizaliwa mara ya pili. Umechukua utambulisho wa Mungu wako, sasa amekuwa ni baba yako. He is your father. Let that truth sink in your spirit na ianze kuaffect namna unavyofanya maisha. Haya mambo hayana nguvu yakiishia kwenye akili peke yake kukupa ufahamu wa nini kikoje. Nguvu yake ni pale ambapo yanaanza kuathiri maisha yako, yanaanza kuathiri namna unavyofikiri na namna unavyojibeba na namna unavyofanya mambo yako. There is a big difference inaporegister ndani ya moyo wako revelation ya kujua wewe ni mwana wa Mungu, na ukaanza kuyabeba maisha yako kama mwana wa Mungu. So anasema unapojifungia sirini ukiomba, Baba yako wa mbinguni anasikia. Mahusiano ya namna hii kati ya Mungu na Baba ni mahusiano ambayo hayana hofu ndani yako, kwa sababu hakuna mtu anahofia kuhusiana na baba yake. Ni mahusiano ya upendo wa karibu, intimacy. Ndio sababu anasema ondoka mahali pa kelele, kajifungie mahali pa ndani. Haongelei chumba, anaongelea mahali pa wewe na Mungu, just the two of you. Number two, tunamwendea Mungu katika maombi kama rafiki. He is a friend. Hii inaonekana kama ni njia ndefu na ya kuchelewa, kwa sababu badala ya kuombea mambo yako wewe unahangaika kuomba kwa ajili ya watu wengine. Lakini brothers and sisters, maandiko yanasema baada ya Ayubu kuwaombea rafiki zake, Mungu akageuza umateka wake. Umateka ambao ulimkabili Ayubu na ukamweka kwenye hali mbaya kwa muda mrefu, uligeuka sio kwa yeye kujiombea, uligeuka kwa yeye kuwaombea wapendwa wake. Maandiko yanasema Ayubu alipoomba kwa ajili ya rafiki zake, Mungu akageuza umateka wake, akarudisha kila kilichopotea. Every time Mungu anapoona umeufundisha moyo wako kutia bidii, kuomba kwa ajili ya wapendwa wako, kupambana kwa ajili ya wapendwa wako, Mungu anayaangalia mambo yako ambayo umeacha kuyaombea na kuyahangaikia. Are you hearing what I'm saying? Learn to stand in the gap. Jifunze kusimama mahali pa maombi kwa ajili ya watu wako. Fungo wa siku tatu kwa ajili ya familia yako. Kwa kila ukifunga, baba, mchumba. Tunamwendea Mungu namba tatu kama hakimu. Tunamwendea Mungu kama hakimu. Unaona anaelezea habari za mwanamke ambaye alikuwa na kesi yake ngumu sana, kanyimwa haki yake, kapokonywa haki yake, na akaendelea kutokea mbele za huyu hakimu, mbele za huyu judge, mbele za huyu mwamuzi tena na tena na tena. Na maandiko yanasema yule hakimu akaona kwa vile tu huyu mama ameendelea kurudi tena na tena, acha nimpe haja ya moyo wake kwa sababu anaendelea kunisumbua. Two things. Ukisoma context ya ile sura ya 18 unagundua maandiko yanachojaribu kutuonesha pale, nishakufundisha hivi vitu mara nyingi hapa kanisani. Maandiko yanachotuonesha pale kwenye sura ya 18 hayatuambii kwamba Mungu ni mgumu kama yule hakimu alivyo mgumu, kwamba inabidi uendelee kuja tena na tena, kuja tena na tena ndani ya moyo wako ukiwa unawaza kwamba labda kwa kuendelea kuja kwako utamshawishi. Hapana, hatuombi ili kumshawishi Mungu. Mungu alishashawishika kabla hata hatujaomba. Ni yeye aliyetuambia tuombe. I don't know if you're getting what I'm saying. Swala la mtu kuomba kwa Mungu sio idea ambayo mwanadamu aliivumbua, sio idea ambayo mwanadamu aliitengeneza. Lilikuwa ni hekima ya Mungu, ni wazo la Mungu, ni agizo la Mungu. Anawaambia wanadamu ombeni. Kwa nini? Kwa sababu niko tayari kuwapa.
Luka sura ya 18. Maandiko anasema kama yule jaji ambaye ni dhalimu alichelewa kumpa haki yule mwanamke ambaye alikuwa anaomba, anasema Mungu wenu atawapa kwa upesi. Anaonesha tofauti ya Mungu na yule kadhi dhalimu. This woman anamwendea yule hakimu. Did you know ushindi wa huyu mwanamke haukupatikana kwa yeye kushindana na adui zake, ulipatikana kwa yeye kupanga hoja zake mbele ya mwamuzi. Kwa yeye alichofanya, alifanya kushindana na jaji, hakuwa anashindana na watesi wake, kwa sababu jitihada za kushindana na watesi zilikuwa zimeshindikana. Kuna wakati una battle na jambo lako, unapambana na jambo lako na linakataa kugeuka. Umetumia njia zote za kimaombi, umetumia sadaka, umefanya kila unachojua kubattle na tatizo, na lile tatizo limekataa. Kama huyu mama kabla hajaenda kwa hakimu alijitahidi sana kupambana na wale ambao walikuwa wanamnyima haki yake. Alipoona njia hii inashindikana, akaona ngoja nikaongee na mwenye nguvu. Alipomalizana na mwenye nguvu, ikawa ni kazi ya mwenye nguvu kuhakikisha wale watesi walioshikilia haki yake na kuizuia wanaiachilia. Kuna aina ya maombi ambayo sio ya wewe kushindana tena na jambo, ni maombi ya wewe kwenda kupanga hoja kwa mwamuzi. Unamwendea Mungu kama jaji, na unapofanikiwa vizuri kwenye hilo, yeye mwenye nguvu anaamua kuingia kazini kwa niaba yako. Mwamuzi akiamua mahakamani, inapaswa iwe kama alivyoamua, correct? Hata kama wale waliokuwa hawakupendi na wanakuzuia bado wanaendelea kuwa wabishi kwako wewe binafsi, hawawezi kuwa wabishi kama agizo limetoka kwa jaji. So maombi haya ambayo tunatokea mbele za Mungu kama jaji, sio tu kama baba na sio tu kama rafiki, lakini tumeuendea upande wake yeye aliye mwamuzi wa haki. Tunapofanikiwa kwenye transaction zetu na yeye akaamua kurule, kuamua kwa faida yetu, hakuna namna hilo jambo litakuwa kinyume na ambavyo amerule. Kuna wakati kesi yako unaiplead kwa namna ya mwili alafu haikupi matokeo ambayo unayataka, ama unakuwa denied haki yako. There comes a time ambapo mtu anasema hivi, hata kama nimenyimwa hii haki kwenye hii level, nitakata rufaa niende mahakama ya juu zaidi. Mungu ni hakimu wa juu kabisa, anaweza aka overrule maamuzi mengine yote kinzani ambayo yamefanywa kinyume na wewe. Whatever it is ambacho sentensi imetolewa katika ulimwengu wa roho kukihukumu kitu chako, unaweza ukamwendea hakimu na ukapanga hoja zako mbele za Mungu na hayo mambo yote yakawa overruled. Nataka ufikirie mambo yafuatayo. Anasema kwanza, nyumbani mwa baba yangu makao ni mengi. Question, nyumbani kwa Mungu ni wapi? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, dunia tu yenyewe haitoshi hata Mungu kujiweka pale, imebidi tu aweke miguu yake. Mnamkumbuka Suleiman? Mungu alimwambia Suleiman, nafikiri ni Suleiman alikuwa anamwambia Mungu au ni Mungu alikuwa anamwambia Suleiman, sijui. Anasema kwamba hata kama angejengewa nyumba ya namna gani, hamna nyumba inaweza ikamtosha. Correct? So anasema nyumbani mwa baba yangu makao ni mengi. Nyumba ipi? Haiwezi kuwa ni nyumba kwa maana ya jengo. Anaongelea kwenye ulimwengu wangu, huku ninakokaa mimi, huku rohoni niliko, makao ni mengi. There is a space for you. There is a room for you where I am. Unamwelewa Bwana Yesu anachosema? Anasema hivi, kule ambako Baba yupo, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye umilele, mahali ambapo yeye ndiyo yupo, kuna makao mengi sana kwa ajili ya kila mmoja. How do I know that to be true? Kwa sababu remember, please remember, kabla haujaja mbinguni ulikuwa kwa Mungu. Kama ulikuwa kwa Mungu, manake kuna nafasi yako kule already. Kule ulikotokea, you have a place there. Is that correct? Now listen, Bwana Yesu anasema hivi, the thing is, japo huku kuna makao kibao, kuna nafasi kwa ajili yako, hauwezi kuja mpaka mimi kwanza niende nikakuandalie mahali. Maana yake kwa kifo changu, kwa damu nitakayoimwaga, nitakapofufuka, nikimrudia Baba, sitamrudia kama nilivyoondoka. Kuna kitu nitarudi nacho mbele yake. Nitarudi na damu niliyoimwaga pale msalabani kwa niaba yako. Na kama mimi nilivyokuwa na nafasi kwake kabla sijaondoka kuja duniani, nitaenda kwa ile damu niliyoimwaga kwa niaba yako, nikasimama mbele za Baba, Baba aone uhalali wa kukutengenezea wewe nafasi kule ambako mimi nina nafasi. Ndio sasa baada ya kufufuka unamsikia Mtume Paulo anasema hivi, alipozikwa tulizikwa pamoja naye, alipofufuka tulifufuka pamoja naye, alipoinuliwa na kwenda kuketi kuume kwa Baba tumeketi pamoja naye. Lengo lake la kutuandalia nafasi kwenye ulimwengu wa Mungu halitatimia siku anapokuja kutuchukua, kwamba baada ya kuwa tumekufa au siku ya unyakuo. No, anasema hivi, oh my, oh my. Anasema naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hasemi ili nilipo mimi nanyi mje kuwepo.
Anasema nilipo mimi nanyi muwepo. Mkiwa bado duniani mnaendelea na maisha yenu, mkiwa bado Dar es Salaam mnaendelea na maisha yenu, Tanzania mnaendelea na maisha yenu, lakini katika roho muwe na address nyingine. Mpo wapi? Mahali nilipo mimi. Are you hearing what I'm saying? So anasema hivi, ninaenda kuandalia makao, alafu nitarudi nije kuwapokea kwangu, niwakaribishe kwangu. Brothers and sisters, mara nyingi tunasema uwepo wa Mungu umeshuka. The truth is, sio uwepo unaoshuka, ni sisi tunaopanda. Hata kabla hujaanza kuexperience hicho unachosema uwepo wa Mungu umeshuka, ulikuweko hata kabla hauja experience. Ni kwamba tu baada ya wimbo wa kwanza na wimbo wa pili, baada ya tafakari ya andiko hili na andiko lile, ukaanza wewe kuhama kutoka mwilini, ukaanza kutest kuingia kidogo kwenye ulimwengu mwingine, na ukaanza kuhisi uwepo wa Mungu. Ulikuweko hata kabla haujauhisi. So sio uwepo ulioshuka, ni wewe uliyepanda. Are you hearing what I'm saying? Sio wewe uliyeshuka, sio yeye aliyeshuka, ni wewe uliyepanda. Ulipokuwa unaimba vile, ulipokuwa unaabudu vile, ulipokuwa unasifu kama ambavyo imetokea leo, si kwamba uwepo umeshuka, hapana. Ni kwamba wewe umehama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, na kwa kadri ya ulivyoingia ukaanza kuexperience ambacho ulikuwa hauki-experience wakati uko mwilini. Are you hearing what I'm saying? We ascend into the realms of God. When we worship, we ascend. When we meditate on the scriptures, we ascend. Kila tunapoabudu tunapanda. Kila tunapoomba tunapanda. Kila tunapotafakari neno la Mungu tunapanda.
Amen.
Tunahama kutoka viwango kwenda viwango.
Oh yeah.
Now we can feel the presence of God. We can feel the glory. We can feel the power. We can experience Him with us. Kanisa la Bwana, hallelujah.
Amen.
Kanisa la Bwana, hallelujah.
Amen.
So Bwana Yesu anasema let me go, allow me to go. Kwa nini? Kwa sababu nataka nikawaandalie makao. Lengo ni kwamba nilipo mimi na ninyi. Na leo anasema mahali alipoketi ndipo na sisi. Wapi? Rohoni. Rohoni. So kama hauhisi uwepo wa Mungu, sio kwa sababu hauko rohoni, ni kwa sababu umwili umeizidi roho yako. Kama unakuwa hausikii uwepo wa Mungu, ulipaswa kuwa unausikia kwa sababu address yako wewe ni wapi? Rohoni. Umeketi pamoja na Mungu, pamoja na Kristo kuume kwa Baba, ulipaswa kuwa unasikia uwepo wa Mungu. Kama hausikii uwepo wa Mungu, sio kwa sababu haupo pamoja na wewe, sio kwa sababu Mungu amejificha mahali, ila tu ni kwamba mwili wako umekuwa na nguvu juu ya roho yako. Kwa lazima ujifundishe kuunyamazisha mwili wako na kuiamsha roho yako. Ndio sasa unasikia DOC kuna habari za mfungo wa siku 40. Tunachofanya ni nini? Tunajaribu kuinyamazisha miili yetu ambayo ina nguvu ya kutuzima, tuziamshe roho zetu zitupe access kwenye ulimwengu ambao tayari tupo. Ndio sasa unamsikia Dawson anakuja hapa pamoja na timu, wanaimba wanasema kama alivyo ndivyo nilivyo, alafu nawasikia wanasema alipo ndipo nilipo. Sio ndipo nitakapokuwepo, hapana, ndipo nilipo leo. Sema nipo kwenye ulimwengu wa roho.
Nipo kwenye ulimwengu.
Sema nipo kwenye ulimwengu wa Mungu.
Nipo kwenye ulimwengu wa
Hii ndio address yangu.
Hii ndio address Hii ndio maskani yangu.
Hii ndio maskani yangu. Sema tena nipo kwenye ulimwengu wa roho.
Nipo kwenye ulimwengu wa roho.
Watu wengi akasema niliingia rohoni. Anachoongelea ni hisia, kwamba nilihisi kitu fulani juu yangu. Hatui rohoni kwa sababu tumehisi kitu fulani. Rohoni ni consciousness. Right now ninavyoongea na wewe, unaweza kuwa active rohoni. Saa hii unavyonisikia, unaweza kuwa active rohoni kwa sababu rohoni ndio address yako, ndio mahali ulipo. Are you hearing what I'm saying? Rohoni ni consciousness. Rohoni sio mahali fulani ambapo unahitaji kusafiri kwenda. Kama kuna kusafiri basi ni safari ya consciousness. Uondoe ile consciousness ya kwamba uko mwilini, uanze kuvaa consciousness ya kuona uko rohoni. Now I'm going to let you know kwa nini na kuongelesha haya mambo. It's very important. Brothers and sisters, unaweza kuwa rohoni saa unayotaka kuwa. Ukiwa Kariakoo busy na mambo mengi, unaweza kushift hivi ndani ya kufumba na kufumbua, ukashift hivi kuondoka kwenye uhalisia wa Ukariakoo ukaingia kwenye uhalisia wa kiumbinguni. Kwa sababu mwanadamu aliyezaliwa mara ya pili anaishi kwenye realm zote mbili kwa wakati mmoja. Haikushangazi kwenye maandiko hasemi uraia wenu utakuwa ni mbinguni, anasema uraia wenu ni, as of now uraia wenu ni.
Japo jina lako linasoma ni Mtanzania na NIDA yako inasoma ni Mtanzania, kama tungeangalia kitambulisho chako cha kiroho kisingesoma tu Mtanzania, kingesoma mbinguni. That is where you are. It is a consciousness. Sasa hivi nikikwambia tuingie rohoni, ninachojaribu kusema sio twende rohoni, kwa sababu huko tuko tayari. You see, ingia rohoni, ingia rohoni, alafu inawasumbua watu. Naingiaje? Ndio wapi? Nafanyaje? Njia ni ipi? Daraja ni lipi? Brothers and sisters, tunaposema ingia rohoni, hatumaanishi safiri kutoka ulipo uende mahali pengine. Tunasema kwamba tune in. Consciousness yako ianze kufikiri ulimwengu mwingine, ianze kufikiri position na location yako nyingine ulioko. Are you hearing what I'm saying? Now, why am I telling you this? Why? This is why. Kuna uwezekano mkubwa sana watu wakawa hata wanaomba, lakini wanaomba wakiwa hawana consciousness ya kwamba wako rohoni. Na kwa hivyo wanaya-address mambo wakiwa mwilini. Na chochote unachokiaddress ukiwa mwilini, nguvu yako juu ya hicho ni ndogo sana. Kabla haujaanza kuya-address mambo ya maisha yako ambayo ni serious, unaona kabisa hili ni jambo, usihangaike nalo ukiwa mwilini. Mwilini ni mahali pa struggles, ni mahali pa mang'ang'ano. Mwilini ni mahali pa limitations nyingi sana. Tune into the realms of the spirit. Acha akili yako na nia yako na consciousness yako ianze kuwa aware, uwe awakened to the reality of the realms of God. You see, one day I was praying. Nilishare na wanafunzi wangu kwenye shule ya huduma siku chache, miezi michache iliyopita. I was praying one day, ninaomba kwa ajili ya huduma yangu and stuffs, and I'm praying, namwambia Mungu, help me. I want to see more results kwenye utumishi wangu. I want to see more results. Then moja kati ya vitu ambavyo nilivipokea kama maelekezo ni kusema hivi, unapowahudumia watu usiwahudumie ukiwa mwilini. Sasa hiyo ni sentensi nzito sana kumwambia mchungaji. Usiwahudumie ukiwa mwilini, wahudumie ukiwa rohoni. So right now, I wish you get what I'm trying to tell you. Right now, kama ukija ni unahitaji maombi, labda unahitaji huduma yangu, kabla sijaanza kukuhudumia nitahakikisha kwanza nimeshift location kwenye akili yangu, kwa sababu kwanza nikiwa mwilini pamoja na wewe, tatizo unaloniletea ambalo limekuwa ni gumu sana kwako litaonekana ni gumu pia kwangu, na likionekana ni gumu kwangu na wewe limekuwa ni gumu kwako, hamna tunachoweza tukafanya. Ni lazima mimi niwe niko mahali pa juu, ninaweza nikaliona sio kama kubwa ambavyo unaliona wewe, nilione kwa udogo. Sasa hiyo inawezekana tu kama nimeingia kwenye frequency za roho, kwenye frequency za mbinguni. When I look at it, mtu anapokuja anasikia ugonjwa kwenye mwili wake, ule ugonjwa upo mwilini. Huyu katika ulimwengu wa roho hana ugonjwa wowote, kwa sababu miaka 2000 iliyopita kwa kupigwa kwa Yesu aliponywa. Kwa mbingu zinapomwangalia hazimuoni kama mgonjwa, zinamuona kama mwenye afya, lakini yeye anasikia maumivu kwenye mwili wake na anakuja anasema ninaumwa. Mimi sitakiwi kumhudumia nikiwa ninaona kama yeye anavyoona. Are you hearing what I'm saying? Ninapoanza kuwa ninamtizama kutokea kwenye ulimwengu wa Mungu, simuoni kama mgonjwa, ninamuona kama mwenye afya. Why is that important? Kwa nini hilo ni muhimu? Kwa sababu nikishamuona kutokea hapo, maana yake ni kusema hivi, chochote ambacho anakiita ugonjwa, mimi ninakiangalia kama mgeni aliyeingia isivyo halali. Kwa sababu kwa kadri ya huyu mtu anavyoonekana katika roho, haonekani kuwa ni mgonjwa, haonekani kama ni mgonjwa. Hiki kinachoitwa ugonjwa kimefikaje hapa? Vita inakuwa ni tofauti kabisa nikianza kuliaddress lile jambo kutokea kwenye consciousness ya mimi ni nani katika roho na huyu ninayemhudumia ni nani katika roho. And so you see, oh, mwanangu mmoja alikuja mezani analia, anasema baba, I'm so confused. Mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu sana mzee wangu, lakini nimekwama kwenye hivi vitu vinanishikilia vibaya mno. Na anakuja kuniambia kwamba ana vifungo, anasema hiki ni kifungo. Nilikuwa na chaguzi mbili, kwanza kuomba na kuvunja ile kitu, lakini nikachagua njia nyingine ambayo ni ya uhakika sana. Nikachagua njia ya kumhudumia neno la Mungu, limlete kwenye realms of God, limlete kwenye ulimwengu wa Mungu aweze kujiona kama mimi ninavyomuona kwenye ulimwengu wa roho. Nikamwambia mwanangu, hauna kifungo chochote, na hizi ndio sababu ninazozitumia kukueleza kwamba hauna kifungo. Sababu ya kwanza, sababu ya pili, sababu ya tatu.
Na kwa kadri anavyoongea naye ndo ambavyo anazidi kuona, alafu unamuona kabisa ni kama hili linamuingia, ni kama kweli ameanza kujiona kwa sura mpya. Do you know what? Aliondoka hatujaomba ombi lolote. Hatukuomba ombi lolote kuhusu hiyo issue. We didn't pray. Hatukuvunja, hatukukemea. Nikamwambia nenda kama aliye huru. Just go. Anakuja kunirudia miezi kadhaa, anasema Papa, do you know, tangu siku ile haijawa struggle tena.
Amen.
Hakuna kukemea, hakuna kuvunja, hamna chochote. Tulipanda tu mahali alafu tukaliangalia lile jambo kutokea kwenye ulimwengu wa juu, alafu tukakataa, tukasema sio kweli. Nikamwambia kitu, nikamwambia haikushangazi kwamba baada ya kuondoka siku ile mezani nilipaswa niwe na kuuliza kwamba mwanangu unaendeleaje? Sikuwahi kupiga simu kuuliza unaendeleaje, sikuwahi kutuma message kumuuliza unaendeleaje, kwa sababu mimi nilishamwambia hana tatizo. Huwezi kumwambia mtu hana tatizo alafu kila baada ya muda unamuuliza unaendeleaje? Unaendeleaje nini? Naendeleaje kitu gani na uliniambia sina. Sijui umeelewa ukubwa hii sentence ambayo nimekwambia hapa. Hatuulizi tena unaendeleaje kwa sababu tunajua unavyoendelea. Unaendelea kama unavyopaswa kuendelea, kama aliye huru. Kama aliye huru, kama aliye huru, kama aliye huru, kama aliye huru. Why? Ndivyo tulivyokuona na ndivyo ulivyojiona. Are you hearing what I'm saying? Wiki iliyopita tena nikakutana na mwanangu mmoja, tunatoka hapa kanisani and we were talking njiani, akaniambia baba, nuru ina nguvu sana. Nikamwambia vipi? Akasema unakumbuka siku ile? Mwingine huyu ananiambia, unakumbuka siku ile nimekuja nikawa nakuonesha jinsi ambavyo shetani ananitesa. Alafu kanionyesha hamna shetani mahali popote. Shetani ni kama ulivyomweka kwenye akili yako. Then nikamfungulia maandiko, maandiko, maandiko. Huyu sasa ndo hatukufanya dua hata moja. Yaani bora hata yule wa kwanza. Hatukufanya dua hata moja, nikamwambia nenda. Alafu unajua unamwambia mtu nenda, alafu unamwangalia unasema huyu ameelewa kweli? And guess what? Haijawahi kuwa struggle tena. Haijawahi kuwa struggle tena. Why? Tumeaddress haya mambo sio kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Tumeaddress kutokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio sababu kabla haujaanza kuomba, kabla haujaanza kuyaddress mambo yako na kutumia mamlaka kuyaambia toka, vunjika, haribika, usifanye hivyo vitu ukiwa mwilini. Acha roho yako ya ascend iingie kwenye ulimwengu mwingine. Jione kwenye huo ulimwengu, kwa sababu ndio mahali ulipo. Mahali pa mamlaka panaitwa kuume kwa Baba. Ni mahali pa mamlaka. When you see yourself there, utakapomwambia adui toa mikono yako kwenye hili jambo, haumwongeleshi kama ambaye mpo kwenye kiwango kimoja. Unamwongelesha kama ambaye yuko chini yako na hana namna isipokuwa kukutii. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Why? Mmemwaddress kutokea mahali pa juu. Are you hearing what I'm saying? So what do you do? Unapokuwa na serious issue, usiaddress mwilini. Take your time. Wewe take your time. Take your time. Usifike tu ndo uko dakika ya kwanza, Baba nakushukuru kwa neema yako. Sasa kuhusu lile jambo. Kama it is okay to do that. Especially kama unachofanya ni kuongea na Baba. It's a conversation between mtu na babake, mtu na rafiki yake. Kumbuka zile aina mbili za maombi, right? Lakini inapokuja kuna jambo unataka ulingoe, kile ambacho Yesu alisema utauambia mlima huu ng'oka. You don't do that. Kwa sababu sharti la kwanza la kuambia mlima ng'oka ni kwamba anasema wala usione shaka moyoni mwako. Wangapi umewahi kuwa unaliambia tatizo ondoka, ondoka, lakini ukiwa katika kuliambia wewe mwenyewe unawaza huku ndani, hivi litaondoka kweli? Sina hata uhakika. Haulioni likiondoka. Chochote unachokiambia ondoka na ndani yako haukioni kikiondoka, ngoja nikutabirie, hakijaondoka. Kwa sababu ni sharti kiondoke ndani kwanza. Ni lazima ujishawishi ukione kikiondoka. You have to see it living. Na sasa kujifikisha mahali pa huko kushawishika, ni lazima uwe umeascend into the realms of God. Are you hearing what I'm saying? Watumishi wa Mungu, mnasikia ambacho nasema? Mwambie rafiki yako, ulimwengu wa roho ni akili yako.
Ulimwengu wa roho ni akili yako.
Ifundishe kukuona ulimwenguni huko. Unaona ambavyo unaweza ukatoa kitambaa hapa, ukakiondoa, ukakileta hapa, kwa sababu upo kwenye ulimwengu wa mwili. Did you know roho malusha balaga. Did you know roho yoyote kama haitaingia kwenye ulimwengu wa mwili kwa kuvaa mwili, haina uhalali wa kukitoa hiki kitambaa hapa kukileta hapa. Operation zake zinaishia kwenye ulimwengu wa roho. Kule rohoni ndio roho inaweza ikaondoa kitu hapa ikakileta hapa, inaweza ikafanya vyovyote kwenye ulimwengu huu wa mwili. Ili roho iweze kufanya hivyo inahitaji kuvaa mwili, kwa sababu imehama. Are you hearing what I'm saying? Na wewe unapokuwa na jambo kwenye ulimwengu wa roho unataka kulishughulikia kule, ni lazima uhame. Usiwe ni mwili ambao unalishughulikia, iwe ni roho ambayo inaishughulikia, kwa sababu mwili hauna access kwenye ule ulimwengu. Are you hearing what I'm saying?
Unauambia mlima ng'oka, na kinachouambia ni kinywa chako na mwili wako. Una sweat na wewe kwako wewe maombi ni kusweat. Kwa ukisweat sana ndio upako sana. Unasema leo kulikuwa na fire. Nini? Unamaanisha nini nini? Huoni? Yaani unaulizaje nini? Hauoni kwa sababu hapo muda huo sauti inafanya hivi. Leo moto ulishuka. Mbengo zilivunguka. Sauti haitoki, imekauka kwa sababu ulikuwa unavunja. Kwako wewe hivyo vitu ndio upako. Alafu kuna kamtu mahali hakajui hata kusema kwa jina la Yesu, akajui hizo mambo. Kanaongea kwa sauti hata ambayo jirani hawezi kusikia, lakini nikabingwa kakung'oa milima. Nikabingwa kakung'oa milima kwa sababu ashajua milima haing'oki kwa mamlaka ya kisauti ya nje. Milima inang'olewa rohoni, na rohoni you don't need to shout for things to happen. Talk to your neighbor, mwambie neighbor, you are a spirit.
Neighbor, you are a spirit.
Wewe ni mtu kama Mungu.
Wewe ni mtu kama Mungu.
Mwambie neighbor, wewe ni roho.
Neighbor, wewe ni roho.
Wewe ni mtu kama Mungu.
Wewe ni mtu kama alivyo ndivyo ulivyo.
Kama alivyo ndivyo ulivyo. Praise the Lord. You know what I'm saying is mpiga gita anaweza tu kupiga gita la uponyaji. Kwamba tu hivi, nataka tu nipige gita hivi, alafu kila anayesikia kukawa na uponyaji kwenye roho yake, kukawa na uponyaji kwenye moyo wake, kukawa na uponyaji. Na sharti ni nini? Sharti ni kwamba anapopiga isiwe ni mikono inapiga, iwe ni roho inapiga, lakini inatumia mikono yake. How do you get there? Ni consciousness. Kusema hivi, saa hii ninaposhika hili gita, sio mikono inayopiga tena, ni roho inafanya hivi vitu. So nitaanza kufanya sio kama mtu mwili, nitaanza kufanya kama mtu roho. Saa hii nikianza kuimba, sauti yangu itafanya maajabu kwa wanaosikia, kwa sababu kinachoimba sio koo, sio koo, sio koo, sio hili koo, ni roho itatumia tu vessel inaitwa koo. Is a consciousness. Are you hearing what I'm saying? Wafanyabiashara wachukue hii consciousness. Wachukue hii consciousness, waajiriwa wachukue hii consciousness, wanafunzi wachukue hii consciousness. Sema I am a spirit being.
I am a spirit.
Sema mimi ni kiumbe wa kiroho.
Mimi ni kiumbe wa kiroho.
Consciousness. Please be seated. Consciousness. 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 Sema na mimi niko rohoni.
Niko rohoni.
Unaona sasa shida yako, unasema hivi, unanifuatisha hayo maneno alafu unayasema tu kama kuyasema. Kwa sababu bro, sikia, ukitaka kuactivate, kujiactivate kwenye ulimwengu wa roho, namna ya kuingia kwenye huo ulimwengu wa roho ni kusema kwamba upo kwenye huo ulimwengu wa roho, hata kama hauhisi kwamba upo kwenye huo ulimwengu wa roho. Are you hearing what I'm saying? Unasema hivi, niko rohoni. Meanwhile, unapoyasema hayo maneno, hauhisi chochote, hausikii chochote. Kwenye ulimwengu huu wa Mungu, mitembeo yote inafanyika kwa kinywa. Unapata picha kwanza ndani, alafu unaivoice out, unaizungumza. Sauli yuko na yule mtumwa wake, wameenda kutafuta punda wa babake. Wanatafuta, alafu baadaye wanashauriana, kwa nini tusiende kwa nabii? Alafu wakiwa njiani wanakutana na Samueli. Alafu wanamuuliza, tunamtafuta nabii. Tunamtafuta nani? Nabii. Unajua Samueli alisemaje? Alisema I am the prophet. Samueli hakumung'unya maneno kusema mimi ni Mungu akionaga anitumie huwa ananitumia. Alisema mimi ni nabii, mimi ndimi mwonaji. Alisema mimi ndimi mwonaji.
Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana.
Aliposema tu mimi ndimi mwonaji, yale mafuta ya uonaji yakaamka. Ulikuwa unatafuta punda, eh? Punda wamepatikana. Why? Amesema mimi ndimi mwonaji kwa sababu unapojitambulisha kwa utambulisho wa wewe ni nani, ule utambulisho unaamka na kuanza kukuletea matokeo yanayofanana na huo utambulisho. Unasikia anachosema mtumishi wa Mungu? Unajua kwa nini wewe utaendelea kubaki mtumwa wa dhambi? Ni kwa sababu unasubiri ushinde dhambi zote alafu ndo ujihesabu kwamba mimi ni mwenye haki. Wakati maandiko yamekuita wewe ni mwenye haki wa Mungu, yakiwa yanajua kwamba bado unakosea. Kwa ulipaswa uanze kujiita ni mwenye haki wa Mungu hata katika kukosea kwako, kwa sababu ni ule ukiri wako wa utambulisho wako mpya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu ndo ambao ungekupa nguvu ya kutembea juu ya dhambi. Are you hearing what I'm saying?
Hatusubiri tupone ndo tuseme sisi ni wenye afya. Tunasema sisi ni wenye afya hata kama bado tunaumwa, kwa sababu ni kule kusema ndo kunako tulazimisha kutembea kwenye matokeo yanayofanana na tulichosema. Usiogope kusema niko rohoni, kwa sababu ndio namna ya kuwa rohoni. I am in the spirit. I am in the spirit. You see, angalia ndo unavyoanza maombi hivyo. Unaanza maombi kwa kusema niko rohoni. Hallelujah. Baba, asante kwa sababu niko mahali ulipo. Bwana Yesu ulisema mahali utakapokuweko ndipo na mimi nipo. Asante kwa sababu nipo mahali ulipo. Asante kwa sababu nipo rohoni. Asante kwa sababu kwenye huu ulimwengu nina access na vyote ambavyo una access navyo. Ninaona kama unavyoona kwenye huu ulimwengu, ninapima mambo kama unavyopima kwenye huu ulimwengu, nina nguvu juu ya mambo kama ulivyo na nguvu juu ya mambo kwenye huu ulimwengu. It's a consciousness. Number two, it's a language. Sema niko rohoni.
Niko rohoni.
Sema tena niko rohoni.
Niko rohoni.
Sema niko rohoni.
Niko rohoni.
Sema niko rohoni.
Niko rohoni.
Sasa hivi niko rohoni.
Sasa hivi niko rohoni.
Niko rohoni.
Niko rohoni.
Nipo kwenye uwepo wa Mungu.
Nipo kwenye uwepo.
Zamani niliachaga kusema Mungu, muda mrefu sana uliopita, niliachaga kumwambia Mungu kwamba eti uwepo wako uje. I stopped doing that. Kama nikiomba kuhusu uwepo, nitamwambia Mungu uwepo wako udhihirike, sio uje. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kinachodhihirika kipo tayari, kinahitaji tu kuwa katika utendaji, lakini kuwepo kipo. Kwa mfano kwenye hii ibada hatuhitaji kwamba Mungu, uwepo wa Mungu uje, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuja hapa saa wewe ulipoingia pale mlangoni, ulikuja nao. The presence of God is in this place because you are in this place, because you carry him. So when you entered, he entered. When you sat, he sat. So right now, the presence of God is ministering to the presence of God. You didn't get that one. The Spirit is ministering to the Spirit. It is spirit to spirit. Mmemsikia mwimbaji anasema hivi, take a look at me. I am a wonder. Alafu baadaye akashtuka akasema, oh, it doesn't matter what you see now when you look at me. Unajua kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anasema hivi, nilipokuambia niangalie, nilikuwa simaanishi kwamba angalia mwili huu. It doesn't matter what you see now. All I see is his glory. I see his glory. I see his beauty. I am rich. I am so powerful. I am beautiful. I am walking in miracles and all those things. You see, that is a confession. Brothers and sisters, brothers and sisters. Kama mwimbaji anasema hivi, haijalishi unachokiona kuhusu mimi. Maanake nini? Ukweli wake wa nje haufanani na ukiri wake. Ukweli wake wa nje, mambo yanavyoenda kwa nje hayafanani kabisa na anachosema. Ndio maana anasema hivi, hey, take it easy. Usiangalie ninavyoonekana, siongelee habari za muonekano huu, ninaongelea habari za muonekano ule wa ndani. Nimeamua kuwa conscious na ulimwengu wa roho. Nimeamua kuangalia ulimwengu huu mwingine, na kadri ya ninavyouangalia ulimwengu huu mwingine ndivyo unavyobadilisha mambo ya nje. Maandiko yanasema hivi, dhiki hii tunayoipitia, Wakorintho sura ya 4 mstari wa 16 na 17.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 na 17 anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Maana nini?
Dhiki yetu nyepesi.
Maana nini?
Dhiki yetu nyepesi ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Iliyo inafanya nini? Now see, mwangalieni huyu mtu anayesema dhiki yetu nyepesi ya kitambo iliyo ya muda tu. Huyu ndio mtu ambaye anasema kuna wakati alikamatwa akapigwa viboko 49. Sasa wewe ukiwaza viboko unawaza vile vya mwalimu wako wa shule ya msingi. Vile sio viboko, zile ni fimbo. Ukisikia Wayahudi wanaadhibiwa kwa viboko, unatakiwa uelewe ni nini hiyo. Sio miti, sio matawi ya miti. Hivi vilikuwa ni vitu ambavyo vimedesigniwa kwa namna ambayo vikimpiga mtu mgongoni vinaondoka na nyama. Hivi unajua watu wanaposemaga Yesu alisulubiwa, wengine mpaka leo hawajakachi ile picha. I hope Pasaka inayokuja tutaongea. It's important you understand though. So ukisikia Mtume Paulo alipigwa hizo mambo 49 sijui. It's not. Alafu ita anaita hiyo kuwa ni dhiki yake, hautaki kuongea na mimi. Anaita kuwa ni dhiki yake nini? Mind you, hajapigwa kwa sababu amekosea, amepigwa kwa sababu amefanya nini? Amehubiri Injili. Alafu wakati mwingine kahubiri, wakamkamata wakaenda kumtupa gerezani. Hiyo ni dhiki nini? Yaani hivi ninavyoongea hivi nataka na wewe unaweka haya mambo ya Paulo tuwe tunayaweka huko. Alafu mambo yako wewe unayopitia tuwe tunayaweka huko. Alafu tujaribu kufika mwishoni tukusikilize unaposemaga hii bora tu nife. Unakuwa unaongelea nini? Yaani unaposema unapitia moto, unaposema unapitia moto wewe kwamba unateseka na haya maisha. Tuendelee kwanza kumwongelea Paulo. This is a guy ambaye wana waliwahi kumkamata hivi, wakampiga, wakajua wameua.
Unajua Myahudi akikukamata kukupiga kwa mawe kama adhabu, hakuachi uishi. Walijua wamemuua wakamwacha pale. Wanafunzi wake wanaenda hivi kama kumuokota marehemu. Wanafika hivi, ndio maandiko anasema uhai ukamrudia. Yaani kama vile yule jamaa sijui alifufuka kutoka kwa wafu, mimi hata sielewi. Alafu huyu ndio mtu anayesema dhiki yetu, tuache hiyo, tuongelee dhiki yako wewe sasa. Umekosa kodi, si ndio? Ni wiki ya tatu sasa hivi bado hujalipa kodi. Kwa hiyo una hasira hadi na Mungu. Sitaki tutaje kiwango cha kodi kwa sababu tutaumia. Ile kodi umekosa, zile elfu kadhaa ulizokosa zile zinakufanya hata wakati wa kumsifu Mungu huwezi kumsifu Mungu. Unapitia hali ngumu sana kimaisha. I'm not mocking you. Please understand. I'm not saying kwamba changamoto zako sio changamoto, lakini najaribu kusema inawezekana umezipa uzito kuliko ambavyo zinatakiwa kupewa uzito. Kwa sababu kama zimefika mahali ambapo zinakula hadi furaha yako, zinakuondolea hadi amani yako, that is a big problem. Don't you think so? Kuna wewe, alafu kuna mtume Paulo anayesema dhiki yetu alafu ni ya muda wa kitambo tu. Alafu tukitoka kukuchukua wewe tutamchukua na Stefano. Sawa mtumishi wa Mungu? Tutamchukua na Stefano ambaye anapigwa mawe. Unafahamu kupigwa mawe na Wayahudi sio yale mawe ya kupigia ndege. Myahudi akikupiga mawe anakupiga ili kukuua. Kwa hiyo unaweza ukaelewa mawe waliokuwa anatumia ni makubwa kiasi gani. Akiwa anapigwa mawe, maandiko yanasema Stefano akainua macho mbinguni. Unapata wapi muda wa kuinua macho mbinguni na unapigwa? Alafu anasema alipoinua macho mbinguni akamuona, akamuona, akamuona mwana wa Adamu, akamuona Bwana Yesu. Na kwa sababu ya alichoona akaweza kuzungumza maneno ambayo hatutarajii kwamba angeyazungumza. Unajua kinywa chako kinaamuliwa na unachoona. Kinywa chako kinazungumza unachoona. Stefano kama asingeinua macho mbinguni akawaangalia tu wale wanaomtesa na akaishia kuona kile, angekufa akiwa na uchungu. Kuna uwezekano kabisa angekufa kwa huzuni, lakini Stefano hafi kwa huzuni. Alipoinua macho anamwona Bwana Yesu, maandiko yanasema hivi, akamwambia Mungu akasema, wasamehe, hawajui walitendalo. Hayo maneno ni nani mwingine aliyaongea? Bwana Yesu akiwa msalabani. So bila shaka alivyomuona Bwana, alipoinua macho akamuona Bwana, alikumbuka Bwana yeye alifanyaje alipokuwa kwenye wakati kama huu, alizungumza kitu gani? Alisema, Baba, usiwahesabie dhambi hii, wasamehe. Akazungumza lugha ile ile ambayo Yesu alizungumza. Kwa nini? Kwa sababu ndo anayemuona. Unachoona ndo kinaamua unazungumza nini. Kwa ukimwona Mtume Paulo anasema dhiki yetu ya kitambo hii nyepesi, ni kwa sababu kuna kitu kikubwa zaidi anakiona kuliko kitu anachopitia saa hiyo, kuliko hiyo dhiki. How do I know? Mstari ambao unafuata.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Oh.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Are you seeing this man? Kwa kumbe hata yeye aliweza kuona kwamba ile dhiki ni nyepesi na ni ya muda, kwa sababu macho yake yalikuwa hayajaishia kuiona ile dhiki. Kuna kitu kingine alikuwa anaona. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, maana ya hivi ambavyo tunavipitia sasa hivi, tuviangalie visivyoonekana, vile ambavyo tunaamini kwamba vitakuja. Leo nina njaa, lakini sitaiangalia njaa yangu, nitaangalia utele ambao ninaamini kwamba unakuja. Leo niko mahali pa aibu, lakini sitaiangalia aibu yangu, nitaangalia utukufu ambao ninauona kwamba unakuja. Na kwa kadri ninavyoifundisha imani yangu na macho yangu kuto kuona yanayoendelea, bali kuona yale yanayokuja, ndivyo ambavyo ukiri wa kinywa changu unafanana na kile ambacho ninakiona ndani. Lift your eyes. Jifunze kuinua macho. Maandiko yanasema Stefano aliinua macho mawinguni, kwa sababu Mungu hayuko mawinguni. Anasema aliinua macho mbinguni. Ili kuinua macho mbinguni sio lazima ufanye hivi. Unaweza ukafanya hivi na macho yako yakawa yameinuliwa kuelekea mbinguni. Kwa sababu mbinguni ni mahali unapoona, sio kwa macho haya, ni mahali unapoona kwa macho yale ya ndani. Watumishi wa Mungu, umeona haya mambo yote ambayo nilikuwa naongea haya? Message ilikuwa ni moja. Tune in into the spirit realm. Jifunze kutembea kwenye consciousness ya nini? Ya ulimwengu wa roho. Sasa ukiingia kwenye huu ulimwengu wa roho, huo ulimwengu wa roho, moja ya vitu ambavyo vipo kwenye huo ulimwengu wa roho ni mahakama za mbinguni. Tunaposema mahakama za mbinguni ni mahali unaweza ukaingia. Are you hearing what I'm saying? Sasa hivi hapa tunavyoongea, kama ambavyo unaweza ukatoka hapa ukaenda mahakama fulani hapa mjini physically, ndivyo ambavyo unaweza ukaingia sasa hivi kwenye mahakama ya mbinguni. It's a place in the spirit. Kwa ni consciousness ya kusema hivi, sasa ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninaingia kwenye mahakama ya mbinguni. Umeelewa ambacho mchungaji anasema? Yaani sasa hivi sasa naweza nikaongoza court session sasa hivi. Naweza nikaongoza court session. Naweza nikasema hivi, okay, tuingieni mahakamani wazee.
Kila mtu akasort mambo yake. Kule is a place, na ni mahali ambapo unaingia kwa consciousness yako, kwa ufahamu wa ndani, kusema sasa ninaingia kwenye mahakama za mbinguni kwa ajili ya kusort mambo yangu. Are you hearing what I'm saying? So let's talk about hiyo mahakama ya mbingu kwa dakika kadhaa. So kitu cha kwanza ambacho utakiona kwenye hizi mahakama za mbinguni, mambo ya msingi ambayo utaengage nayo kwenye hizi mahakama za mbinguni unapoingia kwenye hiyo mahakama, kitu cha kwanza, sasa sisemi cha kwanza kwa maana ya cha kwanza kiumuhimu. Cha kwanza utamuona shetani mshtaki wako. Na kimsingi huyu ndo amekufanya uende kwenye hizo mahakama, kwa sababu hawa ndio kama wale ambao yule mama wa kwenye Luka 18 waliokuwa na mdhurumu vitu vyake walimfanya aende mbele ya hakimu, si ndio? Ufunuo 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Sema na mimi, mshtaki wa ndugu zetu. Yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. So shetani anaitwa mshtaki wa ndugu zetu, na anatushtaki mbele za nani? Mbele za Mungu wetu. Mbele za Mungu wetu. Luka 22:31 kwenda 32, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Anaposema shetani amewataka ninyi, pale ni hilo neno amewataka, maana yake amekusudia kuwapeleka mahakamani, to accuse you. Alafu Yesu anasema hivi, nimewaombea ninyi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. You see that again? Kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu. Now 12 ile sura ya 10, sura ya 12 mstari wa 10 anasema zilisikika sauti kule mbinguni zinafurahi. Alafu kinachowafanya wafurahi ni kwa sababu wanasema hivi, ni bora ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Hey, look here, look here. Mbinguni wanapiga kelele kwamba kuna mtu ameondolewa. Alafu huyo mtu ametupwa wapi? Chini, ambako ndio mimi na wewe tupo. Yaani mbinguni wanafurahi. Mbinguni wanafurahi kwamba bora ameondoka huyo. Alafu alikoletwa ni wapi? Huku. Na huyu anaitwa mshtaki wa ndugu zetu. Mahali fulani anasema ole wa nchi maana ametupwa kwenu. Have you read that scripture? Anasema ole wa nchi maana ametupwa kwenu. Kule wanasema Jesus, thank you. Thank God we are free of this. Ila huku duniani tunaambiwa ole. Why? Kwa sababu wanajua nguvu walionayo huyo ambaye ametupwa kutoka huko juu. Anasema hivi, shetani mshitaki wenu anazunguka kama simba aungurumaye akitafuta mtu ili ameze. Wait. So shetani anatafuta. Number one, maana yake sio kila mtu adui anaweza kumpata. Think about it. Ndio maana anatafuta tafuta, kwa sababu isingekuwa hivyo asingehitaji kutafuta tafuta, kwa sababu watu ni wengi. Anatafuta tafuta, maana yake ni nini? Na huyu anayetafuta tafutwa ameitwa ni mshtaki wa watu wa Mungu. Maana yake ni kwamba anatafuta tafuta mtu ambaye atapata kitu cha kumshtakia mbele za Mungu, kwa sababu kabla awe na uhalali wa kuingia kwenye maisha ya mtu na kumdhuru, ni sharti apate kitu kinachompa uhalali. Anakipeleka mbele za Mungu kwamba ninaingia kwa huyu kwa sababu hii na hii na hii. Nina uhalali wa kuwekwa hapa, nina uhalali wa kuleta matatizo yoyote, wa kuleta shida zozote, kwa sababu anasema ni simba aungurumae, alafu wakati huo huo anaitwa kama mshtaki. Kwa kabla hajameza mtu ni sharti kwanza apate kitu cha kumshtakia. Brothers and sisters, sio kila mtu anaweza kukamatwa na shetani. Maandiko anasema pepo linapomtoka mtu huenda likazunguka zunguka likitafuta mahali pa kuingia, nalo hukosa. Kwa kuna mapepo mengi tu yanazagaa, hayana mahali pa kuingia, kwa sababu watu wameyanyima nafasi kwenye maisha yao. Wamesema hivi, hii sio nyumba yako, hautaingia hapa. Hautaleta vifungo vya dhambi hapa, hautaleta vifungo vya magonjwa, hautaleta vifungo vya umaskini. Wamekataa. Maandiko yanasema kwa sababu limekosa mahali pa kuingia, linalazimika kurudi kule ambako lilitolewa mwanzo. Likikuta pamekaa vizuri, linaingia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ipo katika uwezo wa wanadamu kumzuia shetani asiingie kwenye maisha yao. Yes, ana nguvu, ni kweli, lakini maandiko haya mawili yanatuonesha kwamba hamvamii kila mtu. Akiingia mahali, kama ni kwenye familia, akatawala kwenye hiyo familia, Kuna mlango alifunguliwa mahali. Maandiko yanasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. What? Manake anachotafuta ni nafasi. Na kama anasema tusimpe, manake tuna uwezo wa kukataa. Kusema kwenye maisha yangu sitampa nafasi ibilisi. And you see, neno nafasi pale hamaanishi kitu kikubwa, anamaanisha mahali pa kukanyaga miguu. Kwa shetani anachotafuta ni kamwanya kidogo tu, apate tu mahali pa kukanyaga mguu hivi, kwa sababu akipata hiyo entrance atajua namna ya kujiforce kuingia kwenye maisha ya huyo mtu. Ndio maana ni hatari sana kuishi maisha yako kivyovyote, carelessly. Unapaswa kuishi kwa tahadhari nyingi sana, ukijua tumezungukwa na maroho mengi sana ambayo yanatafuta access kwenye maisha yetu. You see, moja ya hatari ya maisha ya dhambi, unaishi tu huko kama vile wewe ni mpagani. Sio tu issue ya Mungu atafanya nini kwa sababu ya dhambi unazofanya. Anaweza sikuadhibu, lakini upande wa pili, be sure kwamba huo mfumo wako wa maisha unaweza kuwa unamfungulia adui nafasi ya kuingia. That is the danger ya kuishi kivyovyote. Wengine hapa ni watumishi wa Mungu, nisikilizeni. Umejitahidi, unampenda Mungu, unafanya nini, shetani hawezi kukurushia uchawi. Wewe ni mtu wa maombi, ni mtu wa imani, uchawi hawezi kukugusa. Hawezi kukugusa. Sijui maagano, sijui ya miungu, sijui huko ya mababu, haviwezi kukugusa. Umeshajinasua kwenye hayo mambo yote. Kwa ni kama vile kila namna shetani anavyotaka kuingia hivi anakosa access, lakini haujuagi kuweza mwili wako. Yaani mwili wako ukiwaka tamaa hivi kidogo tu, huwezi kucontrol. Huwezi kucontrol, huwezi. Lazima uzini tu, lazima uzini tu, lazima. You know what you're doing? Sio issue ya Mungu atakufanya nini. Ni issue ya hiyo milango unayoifungua itaingiza nini. Kwa sababu sasa wakati mwingine Mungu hahitaji hata kutuadhibu tena. Adhabu utakayoipata kwa hiyo carelessness yako inatosha. Utaingiza vitu vya ajabu kwenye maisha yako, vitu vya hovyo sana kwenye maisha yako. Why? You are careless. Sio issue ya ghadhabu ya Mungu tu, ni issue ya adui anayefunguliwa mlango unapoishi kivyovyote. Anaitwa mshtaki wetu, manake anatafuta sababu. You know, hauwezi kumshtaki mtu isipokuwa una sababu za halali. Come on, talk to me. Yeah. Na you see, anasema shetani anatushtaki mbele za Mungu. Hawezi kuchukua sababu ambayo sio halali akaipeleka mbele za Mungu. Haita make sense. Kama anaweza kwenda kutushtaki mbele za Mungu, manake anatafuta sababu halali. Listen to me. Don't live anyhow. Usiishi kivyovyote. Usifungue fungue milango ya adui kuingia kwenye maisha yako kizembe. Anasema wala msimpe nafasi, msimpe. Ni jukumu lenu kuhakikisha hana entrance kwenye maisha yenu. It's your duty. Ishi maisha ambayo yanamfungia shetani nje. I love that scripture. Anasema anaenda anatafuta tafuta alafu anakosa. Mimi atanikosa, wewe atakukosa, atakukosa. Kusudia kwamba akija kwangu atanikosa, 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 hataweka kituo hapa. Praise the Lord. So what is it that the enemy is using to condemn you before God, to accuse you before God? Hey, listen. Anaposema huyo mshtaki anazunguka huku na kule, wakati mwingine anakuwa anazunguka ni kwenye lineage ya damu, kwenye bloodline yako. Anaanzia kule kwa mababu na mababu na mababu. Shetani hana haraka. He's taking his time. Atatumia maajenti wake, mawakala wake, watafuatilia kutokea kule kwa mababu na mababu. Anavyopita anaangalia ile damu yenu ya kiukoo ile, anatafuta sababu halali. Ndio sasa hapo katikati anakutana na maagano ambayo yaliwahi kufanywa huko, mengine hata wazazi wako hawayajui, hawahitaji kuyajua, maadamu wanatokea kwenye huo ukoo, kwenye hiyo damu, yale maagano yanawahusu. Kwa unaona adui anapata kitu cha kusemea, kwa sababu hii huyu anatakikana awe ni mateka wangu. Ni kazi yako wewe kutokea mahakamani kusema hii sababu inayoletwa mbele zangu kama sababu ya kunifunga mimi ipoteze nguvu na uhalali kwa sababu 1, 2, 3. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Yeah. Usiseme Yesu alishakufa kwa hiyo inaisha huko wenyewe. Haishi huko wenyewe. Inaisha unapoamua kuamini kwamba kweli Yesu alikufa na kazi aliyoifanya pale msalabani inatakikana ikuweke huru. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuweka madai ya uhuru wako. Ni kazi yako. Kwa hiyo unamconfront yule mshtaki wa ndugu, mshtaki anayekushtaki wewe mbele za. So number one unayekutana naye kwenye hii mahakama ya mbinguni ni mshtaki. Lazima ujue namna ya kuweka hoja zako mbele za hakimu, mbele za Mungu. Ni nini ambacho adui anakushtaki nacho mbele za Mungu? Wakati mwingine hauhitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu, unahitaji tu kuangalia, kwa sababu maandiko yanasema hivi, mioyo yetu isipotuhukumu tunao ujasiri mbele za Mungu.
Kuna wakati mioyo yetu inatuhukumu kwenye mambo fulani fulani. Yale mambo ambayo mioyo yetu inatuhukumu kwamba tunayafanya vibaya, tunazingua, yale yale ndio mambo ambayo yanampa shetani sababu za kutushtakia mbele za Mungu. Kwa just be looking at your life. Mianya yote ambayo unaiona kwamba umekuwa loose, umeachacha milango wazi, ziba ile milango.